Unayemuona ni kocha wa viungo Tabil, kocha wa Young Africans, kocha ambaye amekuwa akihakikisha wachezaji wanakuwa fiti katika msimu mzima.
Ni mtaalamu wa viungo. Iko fit 100%. Ni kazi nzuri ambayo inafanywa na Tabil. Makofi yake. Wewe. Sasa tumkaribishe mtaalamu kusoma watu. Wakati watu wanachukua tano, tulikuwa na mtaalamu ambaye anawasoma kwa mbali. Mfano. Huyu ni mtaalamu wetu wa kusoma wapinzani kutoka South Africa.
Yes, huyu ambaye anatambulishwa hivi sasa ni mtu ambaye anatumika kusoma wapinzani pale ambapo klabu ya Young Africans inaelekea katika michezo yake. Ni kutokea South Africa, ndio mahali ambapo mtaalamu huyu wa masuala ya video analysis anatokea.
Huyu tumemtoa South Africa. Yaani huyu hata alale usingizini, ukimwambia mali wetu wanachezaji anakwambia. Makofi mengi kwake. Yaani walituambia Novemba 5 chochoro iko upande wa kushoto, yao wakaenda 5. Makofi mengi kwake. Sasa nimlete kwenye stage meneja wetu, meneja wa viwango, meneja wa mpira, mchaja wa kwanza aliyevaa medali nyingi kuliko wote kwenye historia ya football,
Hivi sasa
Harrison.
ni wakati wa kutambulishwa kwa meneja wa klabu hii ya Young Africans Walter Harrison, ambaye pia kwa namna yote amekuwa na mchango mkubwa katika klabu hii ya Yanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa katika mstari wa mbele.
Yeye ni mtu wa kwanza ambaye yeye amenunuliwa kifaa maalum cha mawasiliano.
Huyo ni meneja wa klabu ya Young Africans, meneja ambaye mpaka sasa hivi ameisaidia timu hii kuweza kupata makombe matatu mfululizo.
Yaani mtaalamu akiwa juu, meneja yuko chini, mambo yanatembea tu. Sasa shida sio kununua, shida ni kujua kukitumia. Unaweza ukanunuliwa ukafanya kama simu tu. Mtaalamu wote amesomea na anasaidia klabu yetu kupata mawasiliano kutoka kwa mtaalamu wa ufundi. Tunaye wazee wetu wawili ambao mmoja anasaidiana kwenye utunzaji wa vifaa, tunawaita kit manager. Mzee wetu Mposo na Mpogoro, njoni kwenye stage. Wazee sugu. Mposo na Mpogoro kwenye stage.
Hivi sasa ni wakati wa kutambulishwa kwa moja kati ya technical bench staff wa Young Africans, mzee Mpogoro huyo ambaye amekuwa kwa kipindi cha muda mrefu akihudumu katika klabu hii ya Young Africans.
Makofi. Bwana mzee wetu Mpogoro, njoo Mpogoro, njoo bwana. Mzee wetu Mpogoro toka amezaliwa mpaka leo hajawahi kugusa noti ya shilingi 10,000 kwa sababu tu ina rangi nyekundu. Kama mnabisha ngojeni muone.
Ogopa sana.
Makofi mengi kwa Mpogoro.
Ogopa sana.
Sasa ni wakati wa kumleta security officer wetu kwenye timu ambaye tunakuwa naye wakati wote wakilinda timu. Wote makofi mengi tukimkaribisha Pentagon mnyama. Penta, njoo kwenye stage. Makofi mengi kwa Penta. Asante sana. Sawa, DJ. Kwenye stage nimlete daktari wetu wa timu yetu, Dr. Moses Tutu, chap chap. Njoo kwenye stage. Dr. Moses Tutu. Makofi mengi kwa Dr. Moses Tutu. Asante sana.
Yusuf, mtaalamu wetu wa physio. Yusuf, njoo kwenye stage chap chap tumalize. Hayupo. Sasa wananchi, tubakiza watu wawili muhimu kwenye benchi letu la ufundi. Mmoja ana Mike Tyson kwa mbali hivi. Ana Mike Tyson kwa mbali hivi. Mtu mmoja alijichanganya akawa anamsogelea Aziz Ki kule Afrika Kusini. Kiliwaka kweli kweli. Wamleta kweli kwenye stage kocha wetu msaidizi Musa Ndoo.
Yes, aliyetambulishwa hivi sasa ni kocha msaidizi wa Young Africans Issa Ndo kutokea Cameroon. Kocha huyo wa Young Africans ametambulishwa hivi sasa, kocha ambaye alijiunga na Young Africans katika msimu huu wa 2023 2024. Bila shaka pia ukiyataja mafanikio ya Yanga katika msimu huu huwezi kuacha kulitaja jina la kocha huyu msaidizi wa klabu ya Young Africans.
Sana. Asante sana DJ. Aliyebakia ni kiboko yao. Aliyebakia ni kiboko yao. Wakati anaondoka Profesa Nabi, wakasema Yanga imeisha. Wakasema Yanga imeisha. Injinia akaambia tulieni, hamjui kitu nyinyi. Tunatoa profesa, tunaleta masa wa mpira. Master Gamondi, makofi mengi kwa Master Gamondi.
Kocha wa Young Africans, kocha mkuu Master Gamondi Miguel kutokea Argentina, kocha ambaye amekabidhiwa timu hii katika msimu huu 2023 2024 na tayari amewapa Young Africans kombe la 30, ubingwa wa 30 wa ligi kuu Tanzania, ubingwa wa NBC. Kocha Miguel Gamondi. Mafanikio ya Yanga huwezi kuyataja bila kulitaja jina la kocha huyu ambaye wakati anaingia maneno yalikuwa mengi, lakini hatimaye mpaka sasa hivi ameipatia klabu hii kombe moja.
Sasa twende kwenye viongozi ambao tuko nao chap chap waje tumalize zoezi letu. Viongozi, wajumbe wa kamati ya utendaji wote ambao tuko hapa, Alex Ngai, Munir Saidi, Rogers Gumbo, Rogers Gumbo.
Wanaotambulishwa sasa hivi ni viongozi Alex Ngai namuona pale wakiwa wanatambulishwa kuwa mashabiki wa Young Africans. Wafahamu kuwa nyuma ya mafanikio ya Young Africans kuna watu ambao wanahakikisha kila kitu kila siku vitu vinakwenda sawa. Hao ni viongozi wa Young Africans.
Hawa ndio wajumbe wetu wa kamati ya utendaji ambao sisi tulipiga kura kuwaweka madarakani, na toka wamekaa madarakani sisi Yanga ni furaha tu. Makofi mengi kwa Alex Ngai, makofi mengi kwa Gerald Kihinga, makofi mengi kwa Munir Said, makofi mengi kwa mzee wetu Rogers Gumbo. Na safu hii ili ikamilike, tunao hapa rais wa mpira, mwenyekiti wa umoja wa vilabu vyote barani Afrika, si mwingine ni Engineer Hersi.
Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Saidi ameshafika hapa kwa ajili ya kuwasabai wananchi. Hersi Saidi, rais wa klabu hii Young Africans, anaonekana akiwa mwenye furaha kabisa hapa.
Hapo injinia ukimwona sura yake wala hafanani kama ila vilio vinavyotoka upande wa pili Mungu anajua.
Rais ambaye amekuwa akiyafanya makubwa katika klabu hii tangu aingie madarakani, rais ambaye anaendelea kusalia mioyoni mwa mashabiki wa Young Africans.
Asante sana. Makofi mengi kwa rais wetu bwana. Asante sana kiongozi wetu. Sasa kwa sababu ya muda na viongozi wako na ratiba nyingine hapa.